Mechi ya Jumapili dhidi ya wapinzani wetu kutoka Angola tusiichukulie poa poa, tusimdharau yule bwana. La msingi ambalo mkurugenzi Rogers hapa amelizungumza ni kuepuka migogoro, nami nishindilie hapo kidogo. Jitahidini kadri mtakavyoweza kuepuka migogoro, misiguano, fitna za wenyewe kwa wenyewe. Ikitokea sintofahamu katika tawi, basi kaeni katika ofisi yenu, zungumzeni, hakikisha mnalimaliza tatizo lenu, mnasonga mbele. Mmeshindwa, mnafata viongozi wenu wa wilaya, mnazungumza nao, wanawashauri, wanawaongoza, tunasonga mbele. Ofisi hii iwe ni ofisi ya kujadili maendeleo ya Simba Sports Club na sio ofisi ya kukutana na kupiga majungu na mambo yasiyokuwa na tija kwenye maendeleo yetu wenyewe binafsi wanatawi na maendeleo ya timu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wanakulangwa, leo hii mmefanikiwa rasmi kuingia kwenye familia yetu ya Simba Sports. Mlikuwa wadogo kabla hamjaingia kwenye familia hii, sasa mmekuwa mmeingia kwenye familia yetu ya Simba Sports Club. Simba tuna utamaduni yetu, tuna miongozo yetu, na sasa mnawajibika, mnalazimika kufuata hiyo miongozo kila pale mtakapohitajika kufanya hivyo. Ndugu zanguni wanakulangwa, pamoja na zoezi la uzinduzi wa tawi ambalo tumelifanikisha kwa 100% na sasa ni tawi rasmi la Simba Sports Club. Jambo jingine ambalo limetuleta hapa Goba Kulangwa ni kuja kuzungumza na wanagoba na kuwaalika kwenye tukio letu la kihistoria la tarehe 23 ya mwezi huu wa 11, siku ya Jumapili ijayo. Jumapili ijayo, ndugu zangu wanakulangwa, tuna kibarua kigumu. Jumapili ijayo, ndugu zangu wanagoba, tuna mechi nzito. Jumapili ijayo, ndugu zangu wanakulangwa, tuna kazi na shughuli pevu kweli kweli. Kwa mantiki hiyo basi, tumekuja hapa kwenu hii leo kuja kuomba msaada wenu wa kusaidiana na sisi na wanasimba wengine tuweze kuvuka siku ya Jumapili, tupate ushindi na tuchukue alama tatu, tuwe tumeanza vizuri kampeni yetu ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Tumekuja kuomba msaada pekee wa ninyi kuja uwanjani siku ya tarehe 23. Na kwa nini tunawahitaji sana tarehe 23? Kwa sababu sisi Simba na ujanja wetu wote na nguvu zetu zote, lakini mafanikio yetu kiwanjani tunawategemea sana ninyi mashabiki wenu, na ndio maana hii leo tuko hapa Goba kumwambia kila mwana Simba wa Goba, kila mwana Simba wa tawi hili la Kulangwa na mwana Simba yoyote anayejifahamu ana damu ya Simba ya kwamba tarehe 23 tunamhitaji Benjamin Mkapa. Ewa, hiyo nao ni hoja ya msingi. Ndugu zangu wanakulangwa, mechi ya Jumapili dhidi ya wapinzani wetu kutoka Angola tusiichukulie poa poa, tusimdharau yule bwana. Pamoja na kwamba tumeshapita viunzi vizito, pamoja na kwamba tumesharuka viunzi vigumu kweli kweli, tumeshacheza na kushinda mechi ngumu kweli kweli, lakini isitupe kiburi cha kupitiliza na kumchukulia poa mpinzani wetu wa Jumapili, na kila mtu akakaa nyumbani kwake amenyoosha miguu akiamini ya kwamba wakina Kapombe wataimaliza ile kazi peke yake.
Hivyo unafikiria vibaya sana. Ili tufanikiwe kupata ushindi mnono siku ya Jumapili, ni kila mwana Simba siku hiyo aje uwanjani, tushirikiane kwa pamoja kumwangamiza mpinzani.